Na utaweza kujifunza mapenzi. Nitaweza kukueleza yale ambayo hata kupitia kipindi hiki basi ninashindwa kueleza kulingana na ukakasi wa maneno yenyewe. Nimepata habari kwamba kuna vijana ambao hawajatimiza umri wa miaka 18 huwa wananyapia nyapia kipindi hiki, wanaambizana huko mtaani, bwana, kuna jamaa huyo bwana anazungumza sana black and white kwenye kipindi chake. Kwa hiyo sasa hivi nao wananyapia nyapia ili kuweza kusikia mambo ya wakubwa. Lakini nikwambie wewe ambaye uko na tabia hiyo, sio tabia nzuri kabisa. Kile ambacho kinachofanywa na wakubwa wakati wewe umri wako haujafika, usipende sana kukisikia, kwani utajizeesha mapema. Nakumbuka mimi wakati niko mdogo nilikuwa nikiona msichana mzuri amepita mbele yangu, wakati huo niko mtoto tu, basi nilikuwa ninapenda kusema kwamba wakubwa wanafaidi. Kwa hiyo nikawa na mimi natamani ili niwe mkubwa siku moja na mimi ili niweze kufaidi. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi bado kuna watu nikiwaona nasema wakubwa wanafaidi. Lakini wakubwa ambao mimi nakusudia wale watu wenye nyazifa, wenye pesa, ambao wana uwezo hata wa kuonga magari, kuwajengea watu nyumba, ndio nasema sasa wanafaidi. Lakini ndio hivyo, kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo wao wanafaidi, lakini na mimi kwa nafasi yangu pia na enjoy. Na wewe usikate tamaa basi, hata kama kuna mtu anafaidi, kwanza unapaswa kumuonea huruma. Ukiona mtu anamiliki mtoto mzuri, mtoto amejianza, amejazia, amefunga fungashia, basi unapaswa kumuonea huruma yule mtu ambaye yuko naye. Lakini siku moja niliwahi kusema kwamba natamani siku moja nipende kupindukia. Sijui wewe kama umewahi kutamani kama ambavyo mimi natamani. Nataka nipende niwe kama mjinga, nizame kabisa kwenye mapenzi, nipotee, nipotelee huko, yani kama limbwata basi lipo, basi mimi niweze kulishwa hilo limbwata ili niweze kupenda kiasi ambacho niweze kutambua yale machungu ya mtu ambaye anapenda kiasi hicho. It may sound strange, but this has been my major wish for a while. Hili ni moja kati ya takwa langu kwamba siku moja niweze kupenda kiasi hicho. Inawezekana kwako ikawa ni kitu kigeni, lakini ndio hivyo. Natamani kupenda kiasi ambacho sijiwezi, kiasi ambacho wewe ukipita tu basi mimi moyo unanidunda. Nikisikia jina la mtu mwingine tu ambalo linafanana na lako, basi mimi nipagawe, nihisi kwamba unazungumziwa wewe. Nataka nipende kama mjinga, nataka niwe zombi, nizame mapenzini, nipotelee huko, kila ninachoambiwa nione sawa, niwe mjinga, nisiwe ninauliza sababu. Hata mpenzi wangu akitoka usiku wa manane, basi mimi niwe ninacheka tu na kutabasamu na kumwambia angalia kuna vibaka huko, lakini wahi kurudi mapema. Nataka nipende yale mapenzi ambayo usipowasiliana ama kumuona mtu wako for a day unajisikia mgonjwa. Mapenzi ambayo unaongea na mtu wako for 2 or 3 hours and you feel like it's just a 5 minutes na haujui mlikuwa mnaongea jambo gani. Nataka nipende jamani, yaani mapenzi ambapo nikiachwa basi niwe nachanganyikiwa, nishindwe kula chakula kabisa, nikose usingizi, nipungue uzito, nione kama dunia imekwisha shughuli. Shughuli zangu zishindwe kabisa, nishindwe kufanya chochote, kichwa kigome kufikiri, hata kipindi nishindwe kuendesha kwa mawazo tu. Kama limbwata ni kweli lipo, basi acha nilishwe. Haya mapenzi ya kupenda roborobo with a lot of reasoning sio ninayoyataka. Natamani kupenda with all my heart and soul and mind and body and my everything. Nataka kupenda kamili kamili, nipende kwa kila kitu, Mpenzi wangu yeye ndo awe kila kitu, awe ndio dunia, awe ndio maisha yangu. Trust me, I want to love like nothing else. Nataka nipende kama vile hakuna kitu kingine. Hayo ndio mapenzi ambayo nataka nipende. Nataka nipende kiasi ambacho nionge hata mji chwaka yote ile nimkabidhi yeye. Nataka nipende kiasi ambacho hata nikinywa maji nimuone kwenye glasi. Nataka nipende kiasi ambacho hata nikilala niwe namuota yeye tu. Nikiweweseka nataja jina lake. Hata ninapotaka kushukuru, basi badala ya kutaja yule ambaye anapaswa kushukuriwa, niwe nataja jina lake. Nataka nipende kiasi hicho jamani. Upendo huu ambao mimi nataka nipende, nataka nijue kama na wewe unataka upende hivyo. Nataka nipende kiasi ambacho nishindwe kusaliti, nishindwe kufikiri, nione wanawake wote duniani ni wabaya isipokuwa mwanamke wangu, nione wanawake wote ni walemavu isipokuwa mwanamke wangu, nione yani hakuna kingine chochote isipokuwa nimuone yeye tu. Nataka nipende kiasi hicho. Kama wewe nawe uko kama mimi, niambie nawe kama unatamani kupenda kiasi hicho jamani. Tusiwe na tabia ya kupenda nusu nusu. Kwa nini nazungumza haya yote? Nazungumza haya yote kutokana na kwamba siku hizi watu wamekuwa wana upendo ule nusu nusu, upendo ambao sio mzuri, upendo ambao akitokea mtu mwingine basi unampenda tena na tena na tena. Sasa hii inakuwa ni mushkeli kabisa. Ukipenda bwana, penda haswa, penda kweli kweli, ingia miguu yako.